Naomba nianze hotuba yangu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutuwezesha kufika siku hii ya leo ambayo tunahitimisha na kuyafunga rasmi maonyesho ya 45 ya kimataifa ya biashara Dar es Salaam yaliyoanza tarehe 28 Juni 2021. Kabla sijaendelea na hotuba yangu, kwa niaba ya wananchi wa Zanzibar, naomba nichukue fursa hii kutoa pole kwa wananchi wote wa Dar es Salaam na Watanzania wote kwa jumla kwa ajali ya moto ambayo imetokea siku chache zilizopita katika soko letu la Kariakoo. Tunafahamu wako wafanyabiashara, lakini wako Watanzania ambao wamepata athari kubwa ya jambo hili. Kwa niaba ya wananchi wa Zanzibar, tunapenda kuendelea kutoa pole kwa Watanzania wenzetu wale wote ambao wamepata athari. Lakini pia nichukue fursa hii kupongeza sana juhudi za uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam chini ya mkuu wa mkoa kaka yangu Amos Makalla na timu yake kwa kazi nzuri ambayo wanakwenda nayo kuhakikisha wafanyabiashara na Watanzania wanaendelea kufanya shughuli zao kwa amani na utulivu. Ndugu wageni waalikwa, napenda kuchukua fursa hii kwa dhati kabisa kumpongeza Mheshimiwa Profesa Kitila Alexander Mkumbo, Waziri wa Viwanda na Biashara, na Management ya Viwanda, Wizara ya Viwanda na Biashara na Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade, chini ya Mwenyekiti Dr. Ngwaza Kamata Soko, kwa heshima kubwa mlionipa ya kunialika kuja kujumuika nanyi leo kwenye ufungaji wa maonyesho haya makubwa. Hakika nimefarijika zaidi mara nilipofika kutembelea baadhi ya mabanda ya washiriki na kujionea bidhaa, teknolojia na huduma mbalimbali. Hongereni sana. Aidha, napenda kupongeza juhudi zilizofanywa na Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara TanTrade kwa kushirikiana na wadau wengine mbalimbali zikiwemo Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Wizara ya Afya, Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar, taasisi za sekta za umma na binafsi kwa upande wa Tanzania Bara na Zanzibar, kamati mbalimbali zilizohusika katika maandalizi ya maonyesho haya ikiwemo Kamati ya Kitaifa ya Maandalizi, Ulinzi na Usalama, Kamati ya Afya, pamoja na wadau wengine wote ambao kwa namna moja ama nyingine mlioshiriki kwa karibu katika kipindi chote cha maonyesho haya. Ndugu wageni waalikwa, maonyesho haya yalifunguliwa rasmi tarehe 5 Julai 2021 na Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na leo tarehe 13 Julai 2021 yanafikia tamati. Na mimi naamini Tanzania tuna uwezo mkubwa wa kufanya haya, kama mfano mdogo ambao baadhi ya waliojitokeza kudhamini maonyesho haya wamefanya vizuri, na wengine ambao hawakudhamini wasione shida kwa mara nyingine na wao kuunga mkono kwenye maonyesho haya na maonyesho mengine kwa maslahi ya Watanzania wote. Lakini pia nafahamu wako watu wametoka maeneo mbalimbali kuja kushiriki maonyesho haya. Niwaombee kwa Mwenyezi Mungu, tukimaliza maonyesho haya wote awarejeshe nyumbani salama. Wale ambao wametoka nje ya nchi basi warudi salama, lakini na wale ambao tumetoka ndani ya nchi basi pia turudi nyumbani salama, ili tukaweze kuendelea na kutafuta mbinu za kujenga uchumi wetu kwa pamoja. Baada ya kusema hayo machache, sasa kwa heshima kubwa naomba nitamke kuwa maonyesho ya 45 ya kimataifa ya biashara ya Dar es Salaam ya mwaka 2021 nimeyafunga rasmi leo tarehe 13 Julai 2021. Mungu ibariki Tanzania.
Mungu awabariki wafanyabiashara. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kazi iendelee.
Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ridhaa yako sasa naomba nitumie fursa hii kumkaribisha Mkurugenzi Mkuu wa TanTrade na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ili aweze kuendelea na zoezi la kukabidhi zawadi ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi pamoja na mke wake Mama Mariam Mwinyi, pamoja na kukukabidhi wewe Mheshimiwa mgeni rasmi. Naomba tafadhali mkurugenzi wa TanTrade uendelee na zoezi hilo. Makofi tafadhali. Na zawadi hiyo ambayo inatolewa na mkurugenzi wa TanTrade ni zawadi kwa ajili ya Rais wa Zanzibar, mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi na mke wake Mama Mariam Mwinyi, pamoja na zawadi ya Mheshimiwa mgeni rasmi makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdullah. Na hiyo ambayo inatolewa hivi sasa ndiyo ya Mheshimiwa mgeni rasmi wetu wa shughuli hii ya leo. Tafadhali washiriki wa maonesho haya, makofi kwa wingi kwa ajili ya zawadi hizo. Zawadi hizo, Mheshimiwa mgeni rasmi, nimetaarifiwa kwamba zimetengenezwa kwa ngozi ya kutoka hapa hapa kwetu Tanzania, ishara kwamba Tanzania tunafanya vizuri katika bidhaa zetu mbalimbali. Makofi tena kwa wingi kwa ajili ya zawadi hizo. Asante sana. Asante sana mkurugenzi mkuu wa TanTrade, na naomba sasa
Na ujumbe wako ambao tuko hapa, teremke hapa kwa ajili ya zoezi la kukabidhi zawadi kwa washindi mbalimbali. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tafadhali naomba nikukaribishe.
Mshindi wa pili Afro Furnitures and Hardware, na mshindi wa kwanza Tanzania Prison Services Magereza. Mshindi namba 2 Ministry of Minerals, na mshindi namba 1 Ministry of Finance and Planning. Equipment Exhibitors, mshindi namba 3 ni Al Hamad Fikirini, mshindi namba 2 Santa Joseph University, na mshindi namba 1 Tanzania Commission for Sciences and Technology COSTECH. Tanzanian Exhibitor yuko peke yake ni Woiso Original Products. Tafadhali wakilishi wa Woiso sogea mbele. MC kwako.
asante sana Yusuf Kashangwa, mwenyekiti wa kamati ya majaji wa maonesho kwa ajili ya zoezi hilo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ridhaa yako sasa naomba ni wakaribishe wale ambao wamefadhili maonesho haya kwa ajili ya wao pia kuja kupata vyeti kutoka kwako kwa heshima na taadhima. Nianze kumtaja benki ya NBC, National Bank of Commerce, tafadhali sogea mbele. Na huyu National Bank of Commerce yeye ni katika maeneo matatu amefanya vizuri, ni pamoja na banking services, main sponsor, business clinic, opening and closing. Tafadhali NBC sogea mbele kwa haraka ili tuende vizuri na ratiba. Asante sana Brass Band. Kama nilivyotangaza awali, wale ambao wamepata tuzo Naomba wabaki, watapewa maelekezo na waandaaji wa shughuli hii. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Naambiwa kwamba kuna vyeti vyao na bado hawajachukua.